Mwaka ukwepo?
Mwaka 68 hata sijazaliwa elai.
Mwaka 68.
Hii timu hii.
69.
69 bado sijazaliwa. Yaani sijafikiria hata kuzaa, yani kutoka. 70.
70, mwaka 70 Yanga ilishukua ubingwa.
70 bado. Nimeshukuru kwa ligi kuu.
Ligi ya taifa.
Hii timu iheshimike tu jamani, hii nchi.
Timu ishimike. Miaka yote hapa.
71 bado.
Pia ukuwepo. Tuje huko kwenye 90 angalau unaweza kuwa umezaliwa hapa.
90 hapa.
91 bado pia.
90 hapa, hapa karibu mama atabeba ujauzito. 92 bado.
92 inakaribia karibia.
93. Sasa hii timu subiri kwanza.
Sasa hii miaka yote.
Yaani kila mwaka ni kikombe ilikuwa, kila mwaka kikombe. Kulikuwa na timu nyingine kwani? Tuulizane ujue.
Kama kulikuwa hakuna hivi.
Yaani sielewi, lakini basi ndo ashajaliwa.
Ehe.
Hapa 81 ndo kabisa. Kwa tuanze hapa
Sasa hili hapa kombe, hili hapa kombe la 2011.
2011 na 11.
Yanga ashakuwa mabingwa. Kipindi hicho ligi yetu inaitwa Vodacom.
Yanga kwa mabingwa. Vodacom nilikuwa nishaanza kufuatilia.
Ushaanza kufuatilia.
Nishaanza kufuatilia nadhani ni kipindi cha kina Simon Msuva.
Simon Msuva kipindi hicho 2011.
Simon Msuva na ule Mbuyu Twite. Nilikuwa nishaanza kufuatilia hapa.
Ushaanza kufuatilia. Kipindi hicho Bacca ulikuwa na ndoto za kuchezea Yanga?
Kwa kweli nilikuwa sina.
Ulikuwa huna?
Nilikuwa sina. Kwa sababu nilikuwa ni Yanga iko hapa, ni mimi nilipo.
Na huko chini kabisa.
Ndoto na kwa bado hazijafikia huko.
Njoo tena utembee nyumbani. Sasa kuna makombe hapa kama nyumba. Hii miaka 96.
Naona 96. 96 hapo bado pia sijazaliwa ujue. Mimi ni hapa ndo nimezaliwa 97.
Wewe Bacca 98, 97, okay, 97.
Kwa hiyo kombe linachukuliwa 97 na mimi ndo nazaliwa, ushaelewa?
Na wewe ndo unazaliwa. Kombe hili hapa ina maana mwaka wako kuzaliwa.
Uno kweli kombe napaswa kuliheshimu sana sababu ndo mwaka wangu wa kuzaliwa kabisa.
Hii inapaswa kuliheshimu. Sawa. 2006 hapa tayari ushaanza kutamba.
2006 hapa.
Alafu Yanga wameyatunza makombe yao.
Naona sasa ni kitu ambacho cha ajabu yani.
Kama jipya.
Ni jipya, sio kama jipya. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ni wigo, yani kuwe na wigo kama huu wa kuhifadhi vitu kama hivi yani.
Bwana natafuta kombe hili hapa pia la Vodacom 2015, 16.
15 16.
Bwana makombe yote yana
Hapa ndo naangalia rasmi ligi ya Tanzania hapa.
ligi ya Tanzania.
14 15.
Bacca, unajisikiaje kuona Yanga ina ofisi kubwa na ipo katika mazingira kama haya?
Mimi kwangu najisikia fahari. Najisikia fahari kwa sababu ni moja ya klabu ambayo inaheshimu kila kitu ambacho kinatoa, yani kinachukua. Kama vikombe leo kuona kikombe cha 70, 80, 97 mwaka nilizaliwa ni kitu cha faraja kwangu na ni kitu ambacho kila mchezaji anataka kuona vitu kama hivi.
Bacca hatujamaliza ujue, bado mengine hapo huko. Bado mengine. Sasa huko.
Huku kwangu utawala wangu, huu utawala wangu, huu utawala kabisa huu.
Huu utawala huu. Ili hebu litoe hilo.
Huyu mwari huyu. Huyu mwari wangu huyu.
Huyo namkumbuka huyo. Huyu si bado mpya huyu.
Bwana we, bado NBC Premier League.
Bacca tutegemea yataongezeka upande huu.
Kwa uwezo wa Mungu yataongezeka mwaka huu, tutarudi tena kwa uwezo wa Mungu kombe la ligi nadhani na FA. Ndio makombe ambayo tunatarajia mara hii kuwarudisha tena kwa uwezo wa Mungu.
FA ilipo hapa.
Wanatudai makombe mawili yalobaki ya ligi ya ndani, la ligi kuu na FA, lazima tuwarudishe.
Ili zito hili. Hebu lirudishe kwanza.
Na uzito wake ukibebwa na mimi naona jepesi, sasa mmoja nabeba. Shalo. Kwa hiyo siamini kama siwezi kulitoa tena ile kombe kwa mwaka huu.
Askari.
Kwa hiyo lazima nirudishe tena hapa. Kwa hiyo ili limekaa hapa, nadhani linalokuja tutatafuta sehemu nzuri tuliweke karibu na hii logo hapa.
Lazima litarudi nyumbani. Amina sasa atengeneze nani?
Amina, tengeneza nyingine ya kombe la ligi kuu nadhani na FA.
Atengeneze kabisa.
Usio sawa, don't miss. Wala la ligi na ligi kuu likitapendeza sana likama eneo hapa karibu na hii logo. Na kupromise hii video hii isitunzwe hii. Tarudi tena hapa hapa.
Itunzwe itunzwe isitunzwe?
Itunzwe video hii, video itunzwe. Tarudi tena hapa hapa.
Itunzwe.
Na mwari nitamkamata hapa.
Litarudi kombe hapa.
Na saluti nitapiga.
Utamweka mwenyewe. Na
Yaani haiwezekani sipige saluti.
Bwana.
Maneno yangu yatunzwe.
Kamanda, sisi tunashukuru sana.
Oya, imeisha.
Limeisha mwanangu. Kamanda, nenda kapate chai. Unataka kuyamwaga tena? Kamanda, kila la kheri.
Oya basi tena.
Bwana, mimi ni Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV. Kamanda ametuahidi litarudi kombe lingine hapa. Ciao.
Only on Yanga TV.